Karibu tena mtazamaji wa Rizikia Online TV. Leo tena tumetembelea mtaa wa Mashine Tatu na Mji Mwema, tukitaka kujua wao wanasemaje, nini mtazamo wao kuhusu pesa kuwa ngumu mtaani. Twenzetu tukaone wanasemaje. Eh bwana, tumemkamata Blaza hapa. Blaza, mimi naitwa Justin Semba, natokea Rizikia Media Online TV. Mwenzangu?
Mimi naitwa Israeli. Mimi naitwa Israeli Kiando.
Aha, Israeli. Israeli, wewe ni mfanyabiashara katika soko la hapa Mashine Tatu. Mada yetu sisi leo tumekuja nayo inasema hivi, nini mtazamo wako kuhusu pesa kuwa ngumu mtaani? Wewe ili una mtazamo gani?
Kwanza swala zima la pesa linategemeana katika mazingira yote. Tunaangalia watu walioajiriwa, tunaangalia na watu ambao hawajaajiriwa. Nikiwa na maana kwamba yani mfano kama sio wajasiriamali, tunakuwa tunategemeana. Kwa hiyo ina maana sisi tunategemea watu ambao wameajiriwa na sisi waje tushirikiane katika kuja kununua bidhaa za hapa na pale. Umeona? Sasa inapotokea kwamba tunaowategemea labda waje watuungishe huku, na yenyewe unakuta labda kwa mfano mambo yamekuwa magumu huko. Kwa hiyo na sisi kama hivi unakuta biashara nini hatuwezi kufanya. Pia hata katika biashara hizi zimegawanyika. Kuna wengine wanafanya biashara fulani na wengine wanafanya biashara fulani. Kwa hiyo tunategemea kwamba wanaofanya biashara fulani na pia waje watusupport sisi. Kwa hiyo na yenyewe kutokana na hali ya kimaisha kuwa ngumu, basi tunashindwa kuwa na interaction kati ya biashara hii na hii. Ina maana kwa mfano mimi nauza nguo hapa, yule anauza matunda, yule anauza vyakula, biashara ziko tofauti tofauti. Kwa hiyo kama mimi sijafanya biashara, unaweza kukuta labda baada ya nipate matunda nitakula tu chakula kawaida, lakini matunda naweza nisifanyaje? Nisile. Kwa hiyo kutokana na ugumu wa maisha jinsi ulivyo, kwanza na mzunguko kwanza wa biashara wenyewe jinsi ulivyo, ndo nasababisha kwamba hali ya kibiashara yenyewe imekuwa ngumu, ndio maana inapelekea hata maisha yenyewe yamekuwa magumu. Mfano watu walioajiriwa, labda tukiangalia kwa ngazi labda walikoajiriwa, labda kipindi cha nyuma walikuwa wanapewa posho, wanapata zile extra bonus na vitu kama hivyo. Zilikuwa zinapelekea watu wana consume, wananunua vitu tofauti tofauti, watafanya hivi. Lakini sasa hivi kutokana na kwamba na huko na wenyewe kidogo mambo yamekuwa tofauti, mfumo umebadilika. Yaani mtu unaweza kukuta unapata ile net salary. Kwa hiyo unakuta inakuwa ngumu sana kufanya matumizi tofauti na zamani. Zamani unakuta mtu unatoka umeenda sehemu watu wanapata posho hivyo yani. Kwa hiyo inakuwa rahisi hata kufanya mahitaji mengine, yale mahitaji yale mengine ya ziada. Kwa hiyo mtu anaangalia mshahara wangu ni huu, natakiwa bajeti yangu iko hivi na hivi. Akifanya nje ya bajeti basi unakuta mambo yamekuwa magumu. Kwa hiyo hii imepelekea pia hata mzunguko wa biashara kwa kila mtu umekuwa mgumu kutokana na hivyo.
Okay, asante sana. Huo ndo mtazamo wa kakaangu hapa ambaye anauza nguo katika soko dogo la Mashine Tatu. Twende tukaangalie mwingine anasemaje. Mada yetu inasema hivi, nini mtazamo wako kuhusu pesa kuwa ngumu mtaani?
Pesa sio ngumu kwa sababu watu wanaishi. Pesa ingekuwa ngumu maana watu wasingekuwa wanafanya shughuli zao kama kawaida. Isipokuwa ni watu tuongeza juhudi za kutafuta hela basi, ndio kitu cha msingi hicho.
Unafikiri je, wakifanya biashara maisha labda yanaweza yakawanyokea kama wanavyosema?
Sio biashara tu, chochote ambacho kinaweza kaingiza hela. Hata ukifanya kazi kwa mtu, maana si utakuwa unapata hela mzee.
Okay, asante. Huo ndo mtazamo wa kaka hapa ambaye hajapenda kujitambulisha jina. Twende tukaangalie mwingine anasemaje mpaka tupate mtazamo wa watu wote ambao wanafanya biashara katika soko dogo la Mashine Tatu. Mama, habari za kazi?
Nzuri.
Okay, mimi naitwa Justin Semba, natokea Rizikia Online TV. Mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Pelida.
Okay, sisi kama kampuni ambayo inajihusisha pia na mambo ya ujasiriamali, leo tupo na mada inayosema nini mtazamo wako kuhusu pesa kuwa ngumu mtaani?
Sijakuelewa.
Nasemaje? Leo tupo tuna mada inayosema watu huko mtaani ukipita wanasema oh, pesa imekuwa ngumu, haipatikani kirahisi kama zamani. Vipi wewe, kwako wewe mtazamo ukoje?
Mi najua mtu ukijishughulisha yani kama tu upo nyumbani ukijishughulisha unaweza kupata hela, lakini kama tu upo nyumbani kweli utaona hali ni ngumu, lakini ukijishughulisha hela unapata.
Aha, kwa hiyo huo ndio mtazamo wako wewe kwamba mtu usipofanya kazi ndo utasema pesa ngumu, lakini ukifanya kazi mambo yanakuwa sawia. Asante sana.
Asante.
Okay.
Okay, mimi naitwa Justin Semba natokea Rizikia Media TV. Wewe mwenzangu?
Damas Night.
Okay, Damasi, leo sisi tupo tuna mada inayosema nini mtazamo wako kuhusu pesa kuwa ngumu mtaani? Wewe unalionaje? Yaani mtazamo wako tunataka.
Mi kwangu sioni ngumu sana pesa, kawaida sana.
Kwa sababu gani hauoni ngumu?
Unajua mtu anasema hali ngumu, mvivu wa kazi, lakini ukiwa unapambana na bajeti yako, yani kupunguza matumizi, sio hela ngumu.
Okay, asante. Wewe jamaa anaitwa Damasi anasema pesa sio ngumu, ila uvivu wako ndo unafanya pesa kuwa ngumu. Twende tukaangalia mwingine anasemaje. Na mama, shikamoni. Hapa. Ngoja ni moji mama hapa. Mama, shikamoo.
Unanioji nini kwanza? Ngoja nisikilize.
Mimi naitwa Justin Semba natokea Rizikia Media Online TV. Leo tupo tuna mada inayosema nini mtazamo wako kuhusu pesa kuwa ngumu mtaani? Yaani mtazamo wako wewe tunataka tujue. Wewe mwenyewe tu kidogo unachangia kidogo mambo yanakuwa mazuri.
Mimi hapana.
Eh?
Ndiye huyu hapa.
Mama?
Mimi siwezi kuongea.
Kidogo tu. Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Je, pesa kweli ni ngumu au ni watu tu wanaosema je, ukifanya kazi?
Eti aongee huyu.
Aha, huyu. Ehe, dadangu unaitwa nani?
Naitwa Jeni.
Jeni. Jeni, nini mtazamo wako kuhusu pesa kuwa ngumu mtaani?
Mtazamo wangu kwa pesa ngumu, naona kwa sababu tu ni hali imebadilika, tuseme kivyo. Yaani saizi hali imekuwa ni ngumu na tunaelekea msimu wa mvua, kwa hiyo huwa hali kidogo huwa inabadilika na hali ya biashara inakuwaga ni ngumu kweli.
Okay.
Na ndio maana pesa inakuwa ni ngumu nayo pia.
Okay, wewe katika swala hili hauoni kama serikali inahusika labda kwa namna moja au nyingine?
Serikali hapana, hilo sidhani kama inahusika sana, hapana, sidhani.
Asante sana dada.
Haya.
Okay. Huo ndo mtazamo wa mfanyabiashara wa mashine tatu. Anasema kuwa yeye hali imekuwa ngumu kutokana na kipindi cha mvua kimeanza. Twende tukaone mwingine anasemaje. Kaka, hii ni Rizikia Online TV. Leo tupo na mada inayosema je, mtazamo wako nini, mtazamo wako kuhusu pesa kuwa ngumu mtaani? Nataka kwanza jina lako alafu utatoa mtazamo.
Eh bana, mimi naitwa David Kizenga alimaarufu kama Makila Kitu.
Okay.
Pesa unajua unaniuliza kwamba
Yaani nini mtazamo wako kuhusu pesa kuwa ngumu mtaani?
mtazamo wangu kwa mimi kama mfanyabiashara, biashara zimekuwa nyingi.
Ndio.
Naziona biashara zimekuwa nyingi kiasi ambacho pesa inakuwa ngumu, kwa sababu kwa mfano hapa mtu anauza nyanya, anauza nyanya, anauza nyanya, anauza nyanya. Sasa mwisho wa siku riziki zinashinda kutoka vile kwa ufasaha.
Okay, lakini si wanasema kila mtu na riziki yake.
Ni kweli anasema kama mtu ana riziki. Sasa angalia eneo moja, sasa tunafanya biashara moja.
Okay, kwa hiyo wewe unataka mkiwa eneo moja mfanye biashara tofauti.
Tofauti tofauti, yes, tufanya biashara tofauti tofauti.
Okay, asante sana. Asante sana kwa ushirikiano wako.
Asante sana.
Asante sana. Hayo ni maoni ya kaka hapa, anasema kuwa sasa hivi pesa ni ngumu kutokana na watu wanafanya biashara ya aina moja sehemu moja kwa mlundikano mwingi sana. Twende tukaone mwingine anasemaje. Kiongozi, mimi naitwa Justin Semba natokea Rizikia Media Online TV. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Steven J. Kikoti.
Haya, Steven J Kikoti. Steven J Kikoti, leo TV yetu ina mada inayosema nini mtazamo wako kuhusu pesa kuwa ngumu mtaani?
Wana pesa kuwa ngumu ni kutokana tu na uchumi unavyoenda, ila zaidi cha msingi na cha kuzingatia zaidi ni uchapaji tu wa kazi. Pesa itakuwa laini na utafanya tu mambo yako yatakuwa mazuri.
Mtazamo wangu mimi ninavyoona mimi kwamba mtazamo wa biashara inategemea na siku. Kuna baadhi ya kama ya siku unakuta biashara inakuwepo, alafu siku nyingine biashara inakuwa haipo. Kwa mfano, kwa maana mwisho wa mwezi ndio unakuta hela zinaonekana, tarehe za mwisho wa mwezi hela ndio zinakuja, ila katikati ya wiki inakuwa ni pesa ni ngumu sana kupatikana.
Okay, kwa hiyo wewe mtazamo wako ni kuwa pesa inakuwa ngumu kile kipindi cha mwisho wa mwezi, ila mwanzoni mwa mwezi hela inakuwepo fresh na biashara zinaenda na pesa inakuwepo. Hayo ni maoni ya Jeli Aule, ni mfanyabiashara wa hapa mashine tatu. Twende tukaangalie mwingine anasemaje kuhusu mada yetu inayosema nini mtazamo wao kuhusu pesa kuwa ngumu mtaani. Asante. Eh bwana, naitwa Justin Semba natokea Rizikia Online TV. Tuna mada inayosema nini mtazamo wako kuhusu pesa kuwa ngumu. Utanitajia kwanza majina yako matatu alafu utachangia mada.
My name is Mlingisingo Abbas Omar Lupenza. Yeah.
Ehe, nini mtazamo wako kuhusu pesa kuwa ngumu mtaani?
Mimi sioni pesa kuwa ngumu, sioni chanzo chochote, ila tu ni vijana wanapunguza kasi ya kutafuta pesa.
Okay, kwa hiyo vijana wanapunguza kasi ya kutafuta pesa. Kwa sababu gani wanapunguza?
Kwa sababu ya mambo ambayo sio ya msingi katika maisha. Ukidhamiria, wengi wanajiingiza katika makundi ya kunywa pombe, ya kuvuta sigara, bangi, kwa hiyo vinakuwa I make sense, wazungu wanasema.
Okay, asante sana.
Shukrani nawe pia.
Okay, asante. Okay kaka, mimi naitwa Justin Semba, natokea Rizikia Online Media TV. Mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Mali Juma kutoka Iringa Ilala hapo.
Okay, mada yetu leo mezani inasema hivi, nini mtazamo wako kuhusu pesa kuwa ngumu mtaani?
Pesa kuwa ngumu, mimi naona bwana, kutokana na uchumi kidogo sasa hivi umekuwa ni mgumu. Pesa kwa sisi hapa Iringa mjini tunategemea vyuo asilimia kubwa. Sasa na vyuo vimefunga, naona labda chuo kikifungua kidogo itakuwa afadhali kidogo.
Okay, chuo kufunguliwa au kufungwa inahusiana nini na uchumi?
Mimi naona asilimia kubwa wateja wetu asilimia kubwa ni wanachuo. Kidogo wanachuo akipata boom kidogo mzunguko wa pesa unakuwa mwingi sana.
Juzi kati hapa Benki ya Dunia ilitangaza kuwa Tanzania inaongoza kukua uchumi kwa kasi sana. Sasa wewe unasema uchumi umekuwa, yani kivipi uchumi kwamba umekuwa mkubwa?
Nini uchumi? Mimi uchumi sijauona. Sema za kweli sijauona kwa sasa hivi.
Zile ndege anazonunua mheshimiwa uzioni?
Ndege zetu tunaziona, kikubwa tunaona maendeleo yake ni makubwa sana. Lakini tu kidogo mambo huwa katika utafutaji ni ugumu wa pesa huwa unakuwepo, kuna muda unakuwepo, kuna muda zinapatikana.
Okay, asante sana kwa maoni yako aisee.
Haina noma.
Asante sana. Oye, inakuwaje kiongozi? Oye, kiongozi inakuwaje? Kiongozi inakuwaje?
Shwari ni aje?
Naitwa Justin Semba, natokea Rizikia Media Online TV.
Ehe.
Hongera kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Sasa leo tuna mada kidogo inayosema nini mtazamo wako kuhusu pesa kuwa ngumu mtaani?
Fresh mwanangu. Aha. Mi navyo ni juhudi ya kazi tu. Sawa bwana. Sasa ni kama hivi unajiorganize wawili watatu unachokifanya mwenyewe basi ndio hivyo yani.
Okay, asante sana kwa maoni yako.
Fresh hamna no.
Okay, asante sana. Okay, kwa jina naitwa Justin Semba, nimetokea Rizikia Media Online TV. Mwenzangu unaitwa nani?
Hapo Shedrack Geoffrey Mnyawami.
Okay, nani?
Shedrack Geoffrey Mnyawami.
Okay, Shedrack, tunaomba utuambie wewe mtazamo wako wa mada ya leo, nini mtazamo wako kuhusu pesa kuwa ngumu mtaani?
Pesa ni ngumu kama mtu ambaye hajishughulishi. Sasa kwa mfano umekaa tu nyumbani unasema muda huu wa kula, sasa ufanye kazi, unafikiri chakula kiwezi kaja hivi hivi mpaka ufanyaje? Ustruggle. Inabidi upige kazi. Kama umekaa lazima utaona life gumu, ila kama una struggle hata kama unapata buku tofauti na yule ambaye hajapata kabisa.
Okay, asante sana. Vipi wewe unafanya biashara gani hapa?
Hapa nauza viatu hapa.
Unauza viatu.
Yeah.
Unawaambiaje watu ambao wamekaa nyumbani tu alafu wanalalamika?
Wacha kulala mangu, apige kazi. Sababu ukikaa tofauti, yani ndio anasema ule msemo mtembea bure sio sawa na mkaa bure, mshaona? Mimi sikutembea hata kama ukikuta buku hiyo ni ya kwako, tofauti na ambaye kamekaa home. Kwa pige kazi, usikae kizembe.
Okay, asante sana Shedrack.
Pamoja sana.
Okay, kazi njema.
Inshallah.
Naitwa Daja Cosmetics aka Hip Hop.
Okay, sasa sisi katika meza yetu leo tuna mada inayosema nini mtazamo wako kuhusu pesa kuwa ngumu mtaani?
Pesa kuwa ngumu mtaani ni miundombinu jinsi ilivyowekwa, na tunashukuru uongozi uliopo kwa sababu tunaongozwa na Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tunaangalia changamoto kama sisi vijana tunapata fursa, tunafanya kazi, ndio maana unakuta tumeanzia kwenye uchinga mpaka tumefika level hizi.
Okay, wewe kwako vipi uchumi? Upo mzuri? Na kama ni mzuri unajishughulisha na nini hasa mpaka uchumi wako unakuwa mzuri?
Uchumi wangu ni wa wastani kwa sababu bado mimi ni mtu wa chini, sio mfanyabiashara mkubwa kwa mfano akina Mo Dewji, umeelewa? Mimi ni mfanyabiashara mdogo ambaye ni chinga. Biashara yangu ndio changa inaanza, kwa hiyo uchumi siwezi kusema uko vipi, uko safi au upo vipi, hapana, siwezi kulizungumzia hilo.
Okay, uchumi ambao unaopata na kile kidogo ambacho unakipata wewe ambao umesema ni uchumi wa kati, vipi unakusaidia kukidhi mahitaji yako?
Mahitaji unanisaidia kukizi mahitaji, ingawa ni hivyo hivyo kidogo, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu kila kitu ni mipango ya Mungu na biashara hizi tunazifanya kwa sababu ni uwezo wa Mungu. Mpaka hapo unaponiona ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya uchumi na level ya kuishi ya mimi katika mahitaji yangu ya kila siku, asubuhi, mchana, jioni, kwa sababu tuna familia sisi hapa tulipo. Umeelewa mheshimiwa? Ndio.
Kwa hiyo wewe unakidhi mahitaji yako.
Mahitaji yangu nayakizi, lakini siwezi kuyakizi mahitaji yote kutokana na mfumo jinsi ulivyo.
Okay, unawashaurije watu ambao wamekazania huu msemo na wamelala tu nyumbani?
Nachotaka kuambia mimi raia au vijana wenzangu kama mimi ni kujituma, kufanya kazi kwa bidii. Ni mwanzo mwisho, hii ni harakati, kwa sababu ukilala nyumbani ukivuta shuka, mwingine kashaamka anafanya harakati, ndo yale yale ya kuitana yule fulani mwanga, yule fulani mchawi. Hapana, si vijana tufanye kazi, tupambane.
Ulishawahi kuplani biashara ambayo utaifanya ukawa na ule uchumi mkubwa ambao ukasema sasa hapa nipo na uchumi mkubwa?
Mimi na ndoto kubwa, natamani kuwa tajiri na nakoelekea nitakuwa tajiri. Natamani na mimi nije niwe kama Dangote. Nazungumzia yule ni mfanyabiashara mkubwa Afrika. Kwa hiyo mimi nahitaji kuwa kama yule pale, ingawa bado ni mchanga, ni mfanyabiashara mdogo, ila na ndoto kubwa na na vision kubwa na na maono makubwa.
Okay, asante sana kwa maoni yako.
Nashukuru sana.
Okay, karibu sana ofisini kwetu.
Asante sana.
Asanteni sana. I say hapa ni kwa kaka ambaye anashughulika na kuuza urembo. Hayo ndo maoni yake. Kama ulivyopata kusikia, hayo ndo maoni ya wafanyabiashara wadogo wadogo walioko katika mkoa wa Iringa. Na tumefanya hivyo chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Rizikia Enterprises, kampuni ambayo inajihusisha na kupiga picha, kutoa video, lakini pia inajihusisha na masuala ya ujasiriamali. Asanteni sana, tukutane kipindi kijacho. Kiongozi, sema usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Yeah?
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Asante sana.
Sasa kusubscribe.
Usisahau nini?
Yeah?
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Yeah?
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Yeah?
Usisahau kusubscribe channel yetu.